Tunaposoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa 4 hadi wa 7, tumeona sifa za upendo na vitu mnane ambavyo havitakiwi kuonekana kwa upendo. Kwa sisi kama binadamu tunapoangalia mambo kama na yale, tunasema haiwezekani kwa binadamu yeyote kuwa na upendo ambao unatakiwa kwenye Wakorintho wa kwanza 13. Mbona ni kile ambacho Yesu anataka tuonyeshe? Kile kilionekana tu katika maisha ya Yesu. Yesu ndiye alikamilisha kabisa kile ambacho kimezungumziwa kwenye Wakorintho wa kwanza 13. Ndiyo, hata kama katika ubinadamu wetu hatuwezi fikia degree ya upendo ule ule wa Yesu, lakini tunatakiwa kujikaza kwa neema ya Yesu kufikia lengo ambayo Yesu anataka tuifikie. Basi nitakusihi kusoma pamoja nami kwenye Yohana 13:1, 34, Yohana 15:9, 12, Timotheo ya kwanza 1:14, Timotheo ya pili 1:4, 13, Yohana ya kwanza 3:16, Yohana ya kwanza 4:7 hadi 12, 19, 11. Na tuangalie que pouvons-nous apprendre de ce passage au sujet de l'amour. Ni nini tunatakiwa kujifunza hapa kuhusu upendo? Karibuni. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ukisoma kwenye Yohana 15:12, neno la Mungu linasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Yesu anatutolea amri ya kusema tupendane kama alivyotupenda sisi. Ni vitu viwili tofauti, kuna kupenda na kuna kupenda jinsi Yesu alivyopenda. Tunaweza kusema tunapendana, lakini swali la muhimu ni je, ninawapenda watu jinsi Yesu alivyonipenda? Tukiangalia katika maisha ya Yesu Kristo kuna vitu vinavyoonyesha kwamba hakika alitupenda. Tukiviona kwake na tukiviishi, ni pale nilipotaona kwamba upendo huu wa Yesu umeonekana ndani yangu. Kwanza ni kwamba aliteseka kwa muda mrefu, alivumilia mateso, akapigwa mjeledi, akadharauliwa kwenye Mathayo 17:17. Je, uko tayari kuvumilia watu wanaokutendea mabaya, kudharauliwa na kuendelea kuwapenda? Yeye ni mwema na wema wake unaonekana kwa sababu alijali kila mtu yeyote ambaye alikuwa akiteseka. Hakusema huyu ni wa kabila langu, huyu ni wa dini langu, aliwapenda watu wote. Pia alifurahia ukweli, alifundisha ukweli kwa uwazi wa usadikisho. Unahubiri kwenye mitandao ya kijamii, unakuwa na account TikTok, Facebook, YouTube, sijui X, lakini inakuwa hapo kwa ajili ya kutafuta followers ama kwa ajili ya kufundisha ukweli. Siku hizi watu wanasema uongo ili wapate followers, lakini Yesu alifundisha ukweli. Yesu pia alibeba vitu vyote. Hakumhukumu mwanamke mwenye dhambi, alimpa msamaha kwenye Yohana 8, mahali ambapo watu wengi walisema huyu anatakiwa kufa. Yesu akasema pana, huyu ninamsamehe. Yesu anaamini mambo yote. Aliamini uaminifu wa Zakayo kwenye Luka 19:8-9. Zakayo aliposema anaungama na anamrejelea Yesu, Yesu akamwamini. Anatumainia vitu vyote, ndio maana hata akapatia wa mitume 12 misheni ya kuhubiri. Alivumilia njaa, akavumilia kukataliwa na maumivu na mateso, akavumilia mambo yote kwa ajili yangu nawe. Na yale yote yanaonyesha jinsi gani huyo Yesu tunayezungumzia habari zake anao upendo. Pia haoni wivu, hakutafuta heshima na alishirikiana na wanyenyekevu. Huyo Yesu hafanyi gwaride mwenyewe. Ingawa alikuwa mfalme wa ulimwengu, hakujivunia. Aliacha utukufu wake akajifanya maisha ya kawaida. Hajajivuna, alikuwa tayari kufanya kazi kwa unyenyekevu zaidi. Unafanyaje kwa watu wengine? Hakutenda kwa ujeuri, alimtendea kila mtu kwa adabu. Unapopandishwa cheo, umepata promotion, unawasahau hata mliosoma nao, unasema sikujui nilikuona wapi. Yesu alijifanya kabisa wa hali hiyo ya chini. Hakutafuta haki yake mwenyewe. Daima alifanya mapenzi ya Baba yake na hajakasirishwa. Hata walipompiga alijibu kwa adabu na kuendelea kuwaheshimu waliomtendea mabaya. Hakufikiria watu uovu wote, aliwaombea msamaha wale waliokuwa wakimsulubisha. Ni mara ngapi unawaombea mema wale wanaokutendea mabaya? Ni mara ngapi unawatakia mabaya, unawatamkia mazuri wale wanaokufanyia mabaya? Huyo alifurahia, hafurahii uovu. Yesu aliongea kwa ukali na Mafarisayo wasio waadilifu. Ninachokipenda hapa ni kwamba Yesu, lesson inasema Jésus voit les personnes non pas telles qu'elles sont mais telles qu'elles deviendront par sa puissance. Kila mara Yesu alipokuwa akiwaona watu, hakuwa anawaangalia jinsi walivyo, alikuwa akiwaangalia jinsi watakavyokuwepo baada ya nguvu yake kutenda ndani yao. Tunawadharau watu tu kwa sababu tumewaona wanavaa vibaya, wametokea katika masehemu mabaya, lakini hatuangalie kile ambacho Yesu anaweza kufanya ndani yao. Mtu anapokosea leo, unaangalia tu hiyo ambacho amekufanyizia, unasahau kile ambacho Yesu anaweza kufanya ndani yake, kile ambacho anaweza kuwa baada ya Yesu kutenda ndani yake. Mungu anisaidie na akusaidie. Picha ya Yesu inayoonyesha upendo ionekane ndani yako. Uishi kama Yesu na niishi kama Yesu. Niwapende wengine jinsi Yesu alivyowapenda. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Je, ni kusudi lako kuupenda watu jinsi Yesu alivyokupenda? Ikiwa ndiyo, tuombe. Asante Yesu kwa somo hili. Tufunze kuwapenda wengine jinsi ulivyotupenda. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, ukiwa na swali ama changamoto, weka jibu, weka hapa kwenye comment ama kwenye namba yetu ya simu. Na usikose kusambazia somo hili kwa watu 7 ama group 7. Mungu akubariki. Kwenye program ya One Voice tunatakiwa sote kuhubiri kupitia mitandao ya kijamii. Unaposambaza somo hili tu utakuwa umehubiri. Mungu akubariki. Karibuni kwa somo la kesho.